Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza fainali salama na tumepata matokeo kile ambacho tulikuja kukitafuta tumekipata, lakini tumekipata kwa tabu kwenye dakika za mwishoni, lakini ndio Mungu alivyotujalia tupate muda huo. Pia nawapongeza sana wachezaji wangu, wamejituma kwa sababu tulitangulia, wakaongeza juhudi, wakaongeza bidii, tukarejesha na tukaongeza. Kwa hiyo lazima niwape shukrani na niwapongeze wao. Unajua tuna plan A. Kwa sasa tuliingiza plan A lakini tuliona kwamba tumefeli, kwa hiyo ilibidi tubadilishe tuweke plan B. Plan B Mungu kajali imetusaidia, lakini mwanzo tulipanga plan A na tumetrain vizuri, lakini hapa tukatrain tena tukashindwa plan A, tutakwenda kwenye plan ya pili. Nafikiri plan ya pili tumepata matokeo. Na tuliandaa kwa sababu ukiangalia matokeo sisi na uhamiaji, hii ni tokea niliposimama mimi ni mechi ya 4, mechi mbili katika mechi 4 washatufunga. Kwa mechi moja tumedraw, kwa hiyo hatujapata matokeo. Sasa lazima tuwashajiishe watu kwamba tukoje ili tukacheza na uhamiaji. Kwa hiyo tuongeze nguvu, tuwe na determination kubwa tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo na wachezaji wamesikia, wameongeza juhudi na tumepata matokeo.
Mashabiki tunaomba tuharakishe kwenda nje ili taratibu za mchezo unaofuata zipate kuanza.
Kiungo mwalimu
Black Sila dhidi ya Chipukizi.
Kwa sababu timu yetu ina mchanganyiko wa wachezaji, ina mchanganyiko wa wachezaji wapevu na wachezaji wadogo. Nafikiri mwanzo niliingiza wachezaji age yao kama average ni 28, na nikaona kwamba panatakiwa mikimbio sasa. Mkatoa wale ambao wenye uwezo kidogo, uwezo wao ushaenda, mkaingiza vijana ambao unahisi walitusaidia ku maintain katika eneo la katikati na tukapata matokeo.
Mwalimu, ugumu wa ligi kuu msimu huu ukoje?
Ligi ngumu kwa sababu timu zipo kwa hapo, lakini timu zinashuka 4 nyingi na timu inataka ushindi moja, inataka ubingwa moja. Kwa hiyo kila mtu anapatiwa nafasi ya kupata ushindi au ajiepuke na kushuka daraja. Kwa hiyo kila mtu anashindana, lakini timu zipo hapo hapo kwa hapo.
Zimamoto iko katika mbio ya kuzuia daraja kutafuta ubingwa.
Bado mapema, hatuwezi kusema tunazuia tunatafuta ubingwa, kwa sababu sisi tunataka matokeo. Mwisho wa siku tutahesabu tulichokipata, tutaangalia tulipo.
Tunashukuru sana.